بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtekeleza sallallahu salam mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu atamu taslim, na endelea na darsa yetu katika kitabu cha sharh kitabu Adabul Mashi ila Salah, na tuko katika babu zakatu naqdaini, yani zaka ya pesa mbili. Naqdaini maana fedha namna mbili, dhahabu na fedha, lakini ndani yake inaingia na yote haya ambao pesa tunatumia sisi hizi za waraqat naqdia, hizi pesa hizi za karatasi na nyinginezo hizi tulikuwa nazo sisi ndio zilizopo nyingi sasa hivi. Na leo tunaangalia katika kauli yake Sheikh anaposema, tuliangalia jana hiyo zaka yake na hesabu yake inavyokuwa dhahabu na fedha na namna gani jinsi ya kutolewa zaka. Na leo tunaangalia katika kauli yake Sheikh aliposema wala zakata fi huliyi mubahun, anasema hakuna zaka katika mapambo ambayo yaliyoruhusiwa kisheria. Mubaha maana yake yaliyoruhusiwa kisheria kutumika hasa kwa wanawake. Lakini anasema fa idha uidda litijara, yatapoandaliwa mapambo hayo hayo kwa sababu ya kuuzwa ya biashara, fafihi zakatu, basi ndani yake itawajibu kutoa zaka. Anasema Sheikh Abdul Hussein Al-Abadi katika sharhi yake anasema idha uidda alhuliyu litijarati, mapambo yatapoandaliwa kwa sababu ya biashara, wajabat fihi zakatu, basi itawajibu ndani yake kutoa zaka. Ikiwa yameandaliwa kwa biashara, basi ndani yake itawajibu kutoa zaka. Wa in uidda lilistimali, na ikiwa itaandaliwa kwa sababu ya kutumia tu, sio kwa biashara, fa huwa mahallun khilaf, basi hapo ni sehemu ya khilafu kati ya wanazuoni kwamba ina wajibu au si wajibu. Baina ulamai, khilafu baina ulamai ni kuna khilafu kati ya wanazuoni. Minhum, wapo miongoni mwao, man lam yara az-zakata fihi, wale ambao wanaona kwamba hamna zaka ndani yake kwa sababu ni mapambo. Wa huwa alladhi dhakarahu shekhe, na hiyo ndio kauli ambayo kaitaja hapa Shekhe Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Wa minhum man qal, na wapo miongoni mwa wanazuoni wamesema biwujubi zakati, kwamba ni wajibu kutoa zaka fihi, katika hiyo mapambo ya dhahabu na fedha. Liumumi aladillati dala, kwa sababu ya ujumla wa zile dalili ambazo zinajulisha ala wujubi zakati, juu ya uwajibu wa kutoa zaka fi dhahabi wal fidda, katika dhahabu na fedha. Kwa sababu ya uwajibu, kauli iliyokuja ya umumi au kauli ya upamoja ambayo imekusanya ya inayojulisha kwamba ni wajibu kutoa zaka dhahabu na fedha, basi wao kwa sababu ya dalili hiyo wamesema hata kama mapambo ya dhahabu na fedha kama yatafikia nisabu, basi itawajibika kutoa zaka. Hii ni kauli mbili za wanazuoni. Wa kwanza wanasema hii si wajibu kwa sababu ni mapambo, lakini wa pili wanasema itawajibu kutoa zaka kwa sababu ya umum ya ule ujumla wa dalili zinazojulisha wajibu wa kutoa zaka katika dhahabu na fedha. Wanasema hivyo, wanasema wanaona wao kwamba ina wajibu kutoa zaka liumumi aladilla, kwa ule ujumla wa zile dalili ambazo dalatun, zenye kujulisha ala wujubi zakati, juu ya wajibu wa kutoa zaka fi dhahabi wal fidda, katika dhahabu na fedha. Kwa hiyo hata kama mapambo yatatolewa. Pia si hiyo tu, wali hadithi Abdullah ibn Amri ibn al-Asi, na vile vile kwa sababu ya hadithi ya Abdullah ibn Amri ibn al-Asi radhiallahu anhuma, Allah muiradhi na baba yake, qala, amesema atat imra'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ma'aha ibnatan laha, na pamoja na huyu mwanamke alikuwa na mtoto wake wa kike. Wa fi yadi ibnataha, na katika mkono wa yule mtoto wake wa kike kuna maskatani ghalidhatani min dhahabi, kuna bangili mbili nzito za dhahabu kavaa. Faqala laha, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule mwanamke, atu'tina zakata hadha, je, unatoa zaka yake hizi mapambo haya? Qalat, akasema mwanamke, la, hapana, sitoi zaka. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayasurruka, je, inakufurahisha wewe, an yusawwiraka Allahu bihima, akakuvishe wewe Allah kwa sababu ya hizi bangili mbili alizovaa huyu, yauma alqiyama, siku ya kiyama, sawarairini minan nari, bangili mbili za moto akakuvishe, inakufurahisha hivyo hivyo? Alhadithi, hadithi hiyo kaitaja kwa ufupi wake, lakini katika dalili kutolea hii kwamba wale wanaosema kwamba ina wajibu mapambo ya dhahabu na fedha kutolewa zaka endapo itafikia nisabu ya zaka.
Hadithi hii ambayo rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakamu 1563, wa ghairuhu, na wengine, wa isnaduhu hasanun, na isnadi yake ni hasan. Kwa hiyo wamejubisha zaka hawa wanazuoni kundi la pili waliosema kwamba ni wajibu kwa sababu ya dalili za umumi, dalili ule kwa dalili za pamoja ambazo zenye kujulisha ala wujubi zakati fi dhahabi wal fidda, kwa wajibu wa kutoa zaka katika dhahabu na fedha. Na pia kwa kuitumia hadithi hii ya Amr bin al-As hii ambayo anaihadithia kuhusu mwanamke ambaye alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtoto wake wa kike. Mtoto wake wa kike kavaa bangili mbili za dhahabu nzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuuliza huyu mwanamke, atutina zakata, je, unatoa zaka hadha ya hizi? Akasema la, yeye akajibu kwamba sitoi zaka yake. Na akamwambia Mtume, ayasuruka an yusawwiraka Allahu bihima, inakufurahisha ende akakuvishe wewe Allah kwa sababu ya bangili mbili hizi alizovaa mwanao, yaumul qiyama, siku ya kiyama, siwaraini min nari, bangili mbili za moto akakuvishe wa jahannam. Pia wa hadithi Ummu Salama, na hadithi nyingine ya Ummu Salama radhiallahu anha qalat, amesema kuntu albasu awdahan min dhahabi, nilikuwa mimi navaa awdaha. Awdaha ni mfano wa bangili, lakini lile pana zile zinavaliwa katika mkono ya dhahabu, walikuwa wanavaa, inaitwa awdaha kwa Kiarabu. Faqultu, nikasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Ummu Salama, nikasema mimi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, akanzun hu, je, hizi ndizozivaa mimi ni hazina ambayo imelimbikizwa hii aliyosema Allah katika Qur'ani, alladhina yaknizuna dhahabu wal fidda, wale ambao wanalimbikiza tu dhahabu na fedha tu, wanaweka kama hazina yao, hawatolei zaka, ndio hii. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma balagha, kile ambacho kitachofikia nisabu, antuaddi zakatahu, uitolee zaka yake tu, falaisa, basi ukifanya hivyo itakuwa fadhaki, basi wewe itolee zaka yake, falaisa bikanzu, hapo itakuwa sio hazina tena, sio kanzu tena, sio ile hazina ambayo iliyolimbikizwa ambayo ina madhara ndani yake. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakamu ni ya 6564 isnadin hasan, pia kwa isnadi hasan. Kwa hiyo hadithi mbili hizi ambazo tumezisoma hapa sasa hivi, ya kwanza hii hadithi ya aliyosimulia Amr ibn al-As, Abdullah bin Amr ibn al-As, Abdullah bin Amr ibn al-As aliyosimulia hii kwamba huyu mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwanawe wa kike vile vile, na kuna makulu na bangili mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, unatolea zaka hizo bangili mbili? Akasema sitolee. Akamwambia, je, inakufurahisha wewe kwamba Allah akakuvisha bangili mbili za moto siku ya Kiyama kwa sababu ya hizo? Na hadithi ya Ummu Salama hii ambayo yeye alikuwa anavaa udhaha na anavaa mfano wa bangili, anavaa mkononi yale, kama sijui tuhitaji kwa Kiswahili, lakini akamuuliza Mtume yeye mwenyewe kwamba hii itakuwa hazina yani ninayolimbikiza ambayo sitolei zaka. Mtume sasa ndo akamwambia ma balagha, ile ambayo itakufikia nisabu, antuaddi zakatahu, kuitolea zaka yake, ya kuitolea zaka, fadhaki, basi itolee zaka, falaisa bikanzu, basi kwa kufanya hivyo itakuwa sio kanzu, sio hazina tena ambayo imelimbikizwa, ambayo imesemwa vibaya na Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani. Kwa hiyo hizi dalili, hadithi mbili hizi pamoja na umumi al-adilla na dalili ambazo zimekuja kwa pamoja za wajibu wa kutoa zaka za dhahabu na fedha zinatolea nguvu kwamba hata mapambo kama dhahabu na fedha wanawake kama wanakuwa nayo yakifikia nisabu, na nisabu ni dinari 200, dinari 200 au uzito tu ukifikia gramu 200 basi utatolea zaka. Na robo ushuru, robo ya fungu la kumi, dinari 200 kifupi, dinari 200 inakuwa robo ya kumi na itakuwa nusu dinari, maana yake ikifika hivyo itakuwa zaka yake. Kwa hii zaka ya mapambo huliyi, kauli ya kwanza wanazuoni kwamba haijuzu kutoa zaka, wao wamesema hivyo kwa sababu ni mapambo, lakini waliokuja kusema kwamba inajuzu ndio wametolea dalili hizi. Kwa hiyo hii kauli ya pili ina nguvu, na mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, wewe je, nakufurahisha wewe Allah akakuvishe bangili mbili za moto siku ya Kiyama kwa sababu ya hizi mbili, kwa sababu huzitolei zaka, wazitolei zaka tu, basi nakamwambia hivyo. Lakini angekuwa anatolea zaka maana asingemwambia hivyo. Inshallah, almuhimu kufahamu, na siku zote masuala ya dini, ingawa tumekuwa wazito sana kuyafuatilia, lakini ina umuhimu wake na tutapata faida kubwa, tutajifunza mengi. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.